Na ni mkurugenzi wa uratibu, utafiti na shughuli za kitakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Makao Makuu Dodoma. Mafunzo haya ya siku 10 yanalenga kuwajengea uwezo watendaji kwa maana ya watakwimu wa kutoka katika halmashauri. Ina maana halmashauri zote kwa maana ya watakwimu na wachumi ambao wanafanya kazi kama watakwimu kwenye halmashauri watakuwa wamepata mafunzo haya kuwawezesha au kuwajengea uwezo wa kuweza kuchakata takwimu wanazohusika nazo katika halmashauri zao, kuwa katika takwimu zenye ubora wa kuweza kusaidia mipango na kutathmini mipango na kupanga, kutunga sera na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha huduma zinazotolewa katika eneo husika zinakuwa zinakidhi vigezo, lakini zinakuwa na ushahidi wa kitakwimu. Wito wangu ni kwamba wanapoondoka hapa wasiende kuendelea na shughuli wanazozifanya za kitakwimu kama walivyokuwa wanafanya. Kwa kutoka hapa wametoka na kitu kipya, wametoka na ujuzi mpya. Lengo au wito wangu ni wauendeleze ujuzi huo kwa kufanya kazi kulingana na mafunzo walioyapata, na pale wanapopata changamoto wasisite kuwasiliana wao kwa wao au na walimu wao ambao wana mawasiliano ambao wamekuwa wakiwafundisha.
Naitwa Selemani Mtinangi, ni mwakilishi wa mkurugenzi wa sera na mipango Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa serikali za mitaa, kwani inaenda kutusaidia kuboresha takwimu ambazo zitatuwezesha kwa ajili ya kufanya maamuzi kwa viongozi wetu. Hasa wamefundishwa kwenye Excel namna ya kuchakata hizo takwimu. Kwa hiyo zitatusaidia katika level ya kitaifa kwenye TAMISEMI, data tunazozipata kutoka kule chini ziwe na ubora lakini ziwe na uhalisia. Kwa hiyo itapunguza na zile data ambazo zinakuja ambazo hazina ubora. Zitatusaidia na taarifa zetu kwa viongozi ziwe ni taarifa sahihi na data zenye ubora, lakini mwisho wa siku zitatusaidia kwa ajili ya kuboresha huduma za elimu, huduma za afya, huduma za kilimo, kwa kuwa tutakuwa na data ambazo ni sahihi. Changamoto za awali zilizokuwepo ilikuwa kuna ugumu wa namna ya kuchakata data. Ukiomba data kwanza zinachukua muda mrefu kwa sababu uwezo wa kutumia zile tools za kuchakata data ulikuwa unatofautiana. Wengine walikuwa na uelewa mkubwa, wengine uelewa mdogo. Kwa hiyo kuwaita pamoja kunasaidia kuweza kuwafanya waweze kuwa katika eneo moja na kutumia mbinu zile zile ambazo wengine wanatumia ili tuweze kupata data zilizo bora zaidi. Mpaka sasa mafunzo yametolewa kwa watakwimu 216. Tumetoa kwenye mikoa 21 mpaka sasa. Tumebakiza mikoa mitano ambayo tutaanza kesho kumalizia ili tuwe tumetoa mafunzo kwa mikoa yote 26. Kila mkoa tumemuita mtakwimu mmoja wa mkoa na kila halmashauri imewakilishwa na mtakwimu mmoja wa halmashauri. Kwa hiyo tukimaliza hii kuanzia kesho, hizi siku 10 zilizobaki, tutakuwa tumekamilisha mikoa yote 26 na halmashauri zote 184. Wito wangu, tutumie data ambazo zina ubora na data ambazo ni sahihi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ili tuweze kutoa huduma bora na huduma ambazo ni halisi, lazima tuwe na takwimu ambazo ni sahihi. Na takwimu sahihi ndio zitafanya maamuzi pia ya kwa viongozi wetu yaweze kuwa sahihi. Kwa hiyo tuwasaidie viongozi wetu kutoa maamuzi sahihi kwa kuwa na takwimu ambazo ni sahihi.
Kwa majina naitwa Justinus Angelo Kabuka, ni mtakwimu kutokea halmashauri ya wilaya ya Ldali ambayo iko mkoani Lindi. Kama ambavyo mnaelewa, watakwimu sisi ndo tunazalisha takwimu kwa ajili ya kufanya maamuzi, lakini pamoja na kutoa taarifa tofauti tofauti katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya tumeweza kujengewa uwezo na tunaamini kwamba tunakoelekea katika maeneo yetu tutaweza kutoa taarifa ambazo zitakuwa ni sahihi na za uhakika ili kuongeza ubora katika utendaji wa kazi zetu.
Kwa majina naitwa Edwin Tito Magoti, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Takwimu. Kwa kuanzia tulilenga katika kufanya maeneo matatu katika eneo la elimu, eneo la afya, lakini pia na takwimu za kilimo, kuwajengea uwezo kwa ajili ya kuweza kuzichakata, lakini pia na kuweza kuziwasilisha kwa namna ambayo inaweza ikaweka vizuri kwa wananchi, lakini pia kwa watumiaji wa hizo takwimu husika. Na lengo lilikuwa ni kufikia watakwimu wa halmashauri zote hapa nchini ambazo ziko 220 tulikuwa tumelenga kuwafikia, na mpaka sasa tumefanya kwa takwimu 196 kutoka katika mikoa 21 ya Tanzania bara, lakini pamoja na hao tunao RSMs ambao ni 26 kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Hadi kufikia leo tumebakisha mikoa mitano ambayo ni mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, Mkoa wa Geita, Kagera pamoja na Shinyanga. Watakwimu kutoka katika halmashauri za hiyo mikoa watawasili kuanzia kesho, nao pia watakuwa na mafunzo ya siku 10.